Amen, amen, amen. Karibuni sana wapendwa kwenye kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu kupitia dawati la Umoja Bible Study. Kipindi hiki kinakuwepo hewani kila siku ya Alhamisi mara tatu kwa mwezi, inakuwa ni kipindi cha vipindi vya kawaida, na mara moja kwa mwezi, mwisho wa mwezi inakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Sasa hivi basi tutaenda kumkaribisha mtumishi wetu, lakini kabla sijafanya hivyo nitarudisha kipindi kwa Brother Jerry atupe maelekezo ya taratibu ya kipindi chetu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa kukaribisha na karibisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu cha Bible Study, kipindi kinachojia kuhusiana na kanisa moja makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Wiki ya pili, niseme sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulianza wiki jana. Somo lilikuwa inaitwa ni Uchumi na Mkristo, Uchumi na Mkristo. Sehemu ya kwanza alifundisha mtumishi wa Mungu, mtumishi Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka KKKT Mwanga Kilimanjaro pale Tanzania, na namuona ameshaingia ikiwa ni saa 10 alfajiri hapa alipo. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuamsha kwa wakati, na namuona yuko tayari kuingia hewani. Lakini kabla sijamkaribisha, basi kumbuka namba ya mwisho kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer ama reminder, kumbushe ile kipindi iforward kwa wengine watatu, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study cha lugha ya Kiswahili kinachokujia kwa mezani kanisa moja kipo hewani. Naam, wiki jana kumbuka basi nimesema ilikuwa ni sehemu ya kwanza na mtumishi alifundisha somo zuri kabisa, aliyosimama na Yohana yule wa tatu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tulisoma vitabu vingine 6 ama 7 pale, lakini kuna mambo mawili makubwa aliyozungumzia kwamba Mungu ataimarisha uchumi wako pale ambapo la kwanza unamtolea fungu 10, na at the same time wakati unatoa hilo unakuwa unaondoa lalamiko ambalo linaambatana na sadaka yako. Kwa hivyo kufanya hivyo viwili ni sehemu kwanza ama ni sehemu mbili za mwanzo za pale ambapo Mungu ataimarisha uchumi wako katika somo hili la uchumi na Mkristo. Ataingia katika sehemu ya pili ili kwanza atachukua kipindi kwa saa jioni, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu pili ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo, karibu tena kipindi cha pili cha Bible Study ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana.
Amen. Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Pia asante sana mtumishi wa Mungu Jimmy na wengine wote ambao mmeshakwisha kuingia. Mungu awabariki sana. Ni muda sasa mzuri wa kuendelea kumtukuza Mungu kwa kila mtu kwa majira yake. Naomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, neema yako ni kubwa na utukufu wako ni mkubwa. Ni wakati mwingine ambapo tuko mezani kwako Bwana, tukijifunza, tukijikumbusha neno lako la uchumi na Mkristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ninakuwa kuhani wa muda huu. Naomba ukanitumie jinsi upendavyo wewe. Naomba ukanifungue ufahamu wangu, ukaendelee kufungua akili yangu na vingine vyote ambavyo ninastahili kuwa navyo kipindi hiki napokuwa kwenye kipindi hiki. Nakusihi na kuomba Roho Mtakatifu ukawe pamoja nami ndani ya hizi dakika kadhaa ambazo Roho Mtakatifu umenibariki hata kuwa muda huu katika majira haya, kwamba niko hai na naweza kulitamka neno lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Tuliona sehemu leo, tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Tutaangalia suluhisho hii na changamoto kwa Wakristo wengi. Leo tutajaribu kuongea zaidi mambo ya uhalisia, kwamba hii sehemu ya pili tutaangalia sana suluhisho na changamoto kwa Wakristo wengi, kwa sababu ni uchumi na Mkristo. Sasa kama ni uchumi na Mkristo, tutaangalia zaidi kwenye suluhisho. Lakini sehemu ya kwanza, na kushukuru mtumishi wa Mungu ambapo tayari umefafanua na ile mistari umepita. Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza ya somo hili tulijifunza mambo mengi kadhaa yanayoleta baraka na kuwa na uchumi wetu kama Mkristo. Yapo mambo ambayo yaligusia, na katika hayo tuliona sababu hasa ya uchumi wetu kutokupanda na badala yake unashuka. Kwa hiyo angalau tuliona kidogo kwamba kuna laana fulani ambayo tunatembea nayo hasa pale kwenye utoaji. Lakini pia naomba kunukuu kwamba kuna siku beba maono, ilikuwa siku ya Jumanne, alikuwa anahubiri jambo ambalo pia lilinigusa wakati kwenye maombi ambayo tunaendelea nayo ya mfungo wa siku 21, kwamba alitamka neno lilinigusa kwamba inawezekana tumefika huku tukajisahau kumtolea Mungu sawa sawa, tumejisahau kutoa mafungu yetu ya 10. Mwaka huu tujitahidi tusitembee katika hili. Sasa hii nimenukuu kwa sababu ya mahubiri ya mbeba maono, lakini ni kweli yamkini tunatembea kwenye laana hiyo. Sasa leo tuone Wakristo wengi tumekosa maarifa, kwa hiyo tumejikuta tunasukumwa na upepo wa huku na kule. Au wamedhani au tumedhania mafanikio yanaletwa na maombi pekee. Sawa, maombi yanahitajika sana, lakini maombi yasitufanye kwamba tukashindwa kufanya kile cha Mungu. Au wengine ule upepo tunaosema tukasema labda wengine wanapenda mafuta. Siwasemi watu vibaya wanaotumia mafuta, hiyo ni nani ya mtu mwenyewe, lakini kuna watu wanaotumia maji ya upako. Inawezekana unaamini katika hiyo, lakini hivi vitu usivipe majukumu makubwa ya kufanya yani havitaweza, yani vikupe majukumu kwamba mimi nitainuka kwa kutumia hivi vitu, kwamba nitatumia maji, nitatumia chumvi ya upako, nitatumia mafuta ya upako, kwamba ndivyo vitakavyonifanya mimi nifanye nini, niinuke. Sikuhukumu unayetumia, sikuhukumu, lakini hivi vitu usivipe kipaumbele kwamba ndivyo vitakavyokuinua katika uchumi wako ukiwa kama Mkristo. Katika hili inawezekana maombi yako na ushirika mzuri wa Mungu ukakuangusha, kwa sababu utakuwa unaamini hivi vitu alafu ukamwacha Mungu. Maombi ni ya muhimu sana, lakini usiviamini vitu hivi zaidi zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye vitu vyote. Mungu ndiye mwenye uchumi wote. Mungu hutusaidia kuzilinda rasilimali zetu ambazo Mungu ametupa kama zawadi ili zisiibiwe na huyu mwovu ambaye ni Shetani. Ila njia ya kwanza ya mafanikio ni bidii katika kufanya kazi. Njia ya kwanza leo kwa Mkristo, Kristo na uchumi, njia ya kwanza ni kufanya kazi. Methali 10 mstari wa 4 anasema kuwa na mwaminifu katika mambo yote kwa Mungu. Ili tuthibitishe pale, naomba kama wakunisomea nitafurahi sana. Methali 10 mstari wa 4.
Kama mtu mmoja ajitolee hapo, na Brother Jimmy pamoja nani siku ya leo. Methali 10:4. Methali 10:4. Nani yuko tayari? Kama uko tayari, tafadhali mstari nambari 6. Methali 10:4. Nafikiri kwa muda basi sita na mimi. Methali 10:4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Amen.
Sawa sawa kabisa. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ni kweli atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Biblia iko wazi kabisa kwamba unapofanya kazi kwa ulegevu utakuwa maskini, utaingiwa na roho za ajabu ajabu, utaingiwa na roho za wivu, na wivu ni mbaya sana, kwa sababu hufanyi kwa bidii, unafanya kila kitu kwa uvivu. Mkono wako yani unakuwa ni mvivu, mawazo yako hayasongi, akili yako haipambanui. Hapo lazima roho ya wivu ingie, na roho ya wivu inapoingia kwa Mkristo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Mtu yoyote akiwa ni Mkristo, nachotamka si Mkristo aliyeokoka, si Mkristo ambaye, maadamu we ni Mkristo, roho ya wivu ikiingia, yaani we ni mbaya kuliko asiyeamini, kwa sababu kuna mmoja ataenda kwenye maombi, atapiga, ataomba, ataomba, ataomba bila kujitambua yeye kwamba ile roho ya wivu inavyozidi kuingia ndani yake ndivyo uchumi wake unavyoshuka kwa sababu ya uvivu wake. Ndio utajikuta sasa una maji, unahangaika kwa watumishi mbalimbali, naomba uniombee maji, biashara yangu haiendi, naomba hiki, biashara yangu haitumiki, haisongi, nachokiona jirani yangu aliyoko pale ye ni dhehebu fulani au ni mtu fulani. Unaenda pale sasa unaanza kujiua mwenyewe, kwa sababu vile vitu unavirusha pale, labda ni maji hayo yanamwagika kwenye ardhi, unaanza kujiua mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Kwa sababu yote hii ni nini? Hofu. Wakristo wengi pia wana hofu na walishajiaminisha au tulishajiaminisha kwamba hatuwezi kufanya biashara pasipokuwa kufanya jambo fulani na kama watu fulani, kwamba kuna mambo ya kishirikina unapofanya biashara lazima. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya Wakristo ndio wanawaita wenzao Freemason. Huyu juzi tu ameibuka, huyu ni Freemason, leo ameweza kutoa sadaka kiasi fulani kanisani, amesimama. Naona huyu ni Freemason. Lakini wewe unapomuita mwenzako Freemason, kila unachokifanya kinazidi kudidimia, mwenzako anazidi kusonga mbele. Sasa hii yote inatokana nini? Na roho ya wivu na ile kujiaminisha kwamba bila kwenda kwa mganga. Sasa Wakristo wengi sasa hivi hawaendi kwa waganga. Wakristo wengi sasa hivi wanaenda kwenye, yani wanageuza, ndio sasa wanageuza sasa, ndio unakuta wengi kwenye mafuta, wengi wanabaki na chumvi, wengi wanabaki na hiki hivyo sasa. Lakini vile vitu sivikatai, vile vitu umeviombea, lakini kweli wakati unaomba habari ya maji, je, ulikuwa unasema kwamba Mungu naomba labda eneo hili kulitakasa, lakini ukawa unamtumia huyo Mungu zaidi? Au umeomba kweli kwamba huyu mwenzangu ambaye yuko hapa anafanya biashara fulani, mimi na mimi iwe hivi? Vile vitu vinafifisha. Kwanza utakuwa humwamini Mungu, utakuwa unaamini vitu vya Mungu. Make maji ni vitu vya Mungu, ni mali ya Mungu. Iwe ni chumvi, ni mali ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuitengeneza pasipokuwa akili iliyoko ndani yako wewe ambayo unaweza kutengeneza. Mafuta yote yametengenezwa na Mungu. Ndio maana kuna petroli, kuna mafuta ya kula, kuna mafuta ya kupaka. Sasa wewe umejiaminisha hapa. Hii pia ni shida kubwa ndani ya miaka hii ambayo watu wengi tumekuwa tukitafuta biashara tofauti na huko zamani ambapo wazee wetu labda walitumia vitu vya asili au walienda hivyo hivyo na wakimtumaini Mungu wao. Lakini hapa tulipo sisi, asilimia kubwa uchumi wetu haupandi kwa sababu tunaamini vitu mbadala badala kumwamini Mungu, na mikono yetu haiwi hodari kwa kufanya kazi, inakuwa ni milegevu. Kwa hiyo mikono inapokuwa milegevu, ina maana na akili imelala, maarifa ya kuongezeko hakuna, tunaangalia upande wa pili. Kwa hiyo hii ni mbaya sana. Mungu ametupa zawadi kubwa, na njia ya kwanza ya mafanikio ni hiyo ya kufanya kazi kwa bidii. Lakini unapofanya uchumi wako unapokuwa, hebu tulia sehemu moja, usihamehame. Kama aina ya chanzo cha uchumi hakikulazimishi kuhama mahali ulipo. Wakati mwingine kuna wakati Mungu anaruhusu upite kwenye moto ili tuweze kung'aa, lakini Wakristo tulio wengi tunataka tuanze leo kukua hapo hapo, tukipita tu kwenye changamoto tunahama. Hali hii ni ngumu kidogo kwa kufanya kuwa na we ni mgeni wa kuanza upya kila wakati, kila saa. Hali hii utarajie kushuka kimapato yako kila wakati. Kwa pia tumependa kusikiliza mtu mwingine alifanyaje, Kujua kwamba mtu mwingine alifanyaje sio dhambi, ni kitu kizuri kabisa. Lakini inawezekana wakati unauliza kwamba hawa walianzaanzaje hapa kwenye uchumi, eh? Ukaambiwa huyu alianza kwa sababu nimeshafika kule kwenye yale maji kwenye nini, basi unakuta mtu anahama lile eneo, mimi sina biashara. Lakini lile eneo unakuta labda unalolifanyia kazi wenzako alishakaa pale, walishakuwa wakongwe, na tabia labda ya watu baadhi. Mtu kishazoeleka kauli zako zinavyokuwa ndivyo utakavyokuwa unapata. Mwingine anaweza akaja leo leo kweli na akafanikiwa. Akafanikiwa nini? Kauli. Sasa wewe ukifika pale, Baba, katika jina la Yesu ninaita wateja, kama ni biashara hiyo sasa unafanya, ninaita wateja kaskazini, kusini na mashariki, wasiingie kwa mwenzangu, wanione tu mimi. Hayo ni maombi ya mtu ambaye sijui nisemeje, lakini hayo sio maombi ya mtu ambaye anataka kukua kiuchumi. Kama unataka kukua kiuchumi, ni biashara yako umeweka, ombea na wenzako ili na wenyewe wakue, wote muwe wote. Baba, katika jina la Yesu, eneo hili ninalibariki eneo hili na kuomba wateja wetu waje. Tulikuwa tuna shida zamani ya kuona majeneza yanajengwa karibu na hospitali, lakini tukaja hivyo tukazoea, watu wakafafanuliwa kwamba kuweka majeneza katika hospitali sio mbaya, hata sio mahali popote pale, ile ni biashara kama biashara nyingine, na wale Wakristo ndio wanaotakiwa wakae na wafanye, kwa sababu majeneza mengi yanachukuliwa na Wakristo. Hakuna Mkristo atamchukua mtu wake hivyo hivyo aenda kumzika bila jeneza. Sasa unakuta watu wakaanza kusema hiyo ni dhambi. Ni dhambi, kwani sisi hatufi? Haiwezekani jeneza likakaa pale, haiwezekani nimeokoka alafu nikatengeneza jeneza. Wewe uliookoka haufi. Chukulie mfano huu. Sasa hivi imekuwa ni biashara ya vijana wengi na design zimekuwa nyingi mpaka watu wanashindana. Mama yangu, baba yangu alizikwa na milioni 2, mwingine alizikwa na jeneza la 300,000. Sasa ni sawa, iko kwenye ushindani. Lakini mwanzoni Wakristo hao hao ndio tulikuwa tunapiga vita kwamba kwa nini majeneza yanakaa eneo la hospitali, kwa nini majeneza yanaumwa. Sasa ukiangalia zilikuwa ni akili ambazo ziko chini, hatujapata ule ufahamu. Kwa Wakristo wengi wanarudi nyuma. Maneno pia yanachangia sana kutokujiamini. Kwa usiwadharau watu wengine ambao yamkini wao kiuchumi wako chini kiuchumi kuliko wewe, kwani Mungu anayetajirisha ndiye anayefilisi. Tusome ile wa Samueli wa kwanza 2:7. Samueli wa kwanza,
Again, nitaomba mtu ambaye yuko katika nafasi Samuel wa kwanza, naomba rudia mtumishi samahani tafadhali.
Samueli wa kwanza. Watu wa maandiko wamekimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Hilo.
Samueli wa kwanza mstari wa pili.
Mlango wa pili mstari wa 7.
Okay, mlango wa pili. Sawa. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno linasema,
Amen.
Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Amen.
Yeah. Mungu anamtajirisha mtu, lakini pia Mungu huyo huyo anamshusha. Sasa hapo kuna malengo mawili. Mungu anaweza akakushusha kwa sababu ya utukufu wake, ili akuone kwamba unapita wapi katika hili, utakuwa unamkumbuka, au anakufuta kabisa kwa sababu ya kutokana na ule wivu wako ulionao, anakushusha kabisa kwamba sasa wewe sawa, nimekubariki mikono yako ni ufanye, lakini hutaki mwenzako apate. Ile roho imeshaingia ndani. Mungu anashushaga. Kwa kumbuka pia usiwadharau watu ambao yamkini wako chini kiuchumi kuliko wewe, kwani Mungu ndio huyo huyo anayetajirisha na ndio huyo huyo anayefilisika. Na kama tunavyoona baraka za Mungu hutajirisha utajiri ambao hauna majuto wala maumivu. Soma Methali 10:22.
Methali 10:22.
Ungeweza kuendelea mtumishi. Methali 10:22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Karibuni.
Methali 10 mstari wa 22 utasoma kama ulivyoandika. Baraka ya Bwana huitajirisha wala haichanganyi huzuni naye. Amen.
Amen. Unaona sasa. Kwa hiyo baraka za Mungu huwa zinatajirisha, hazinaga huzuni. Hapo hapo mtumishi uliposoma, soma tena Methali, rudi nyuma, soma 8:18. Methali 8:18.
Amen. Methali
18.
18.
8:18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri na udumuo na haki pia. Amen.
Tunaona pia kwenye utajiri kuna haki na unadumu. Kwa kitu chochote ambacho ni baraka zinazotoka kwa Bwana zinadumu, lakini pia ziwe zina haki. Usiende tu kufanya chochote kile ambacho hakina haki. Kuna vitu vingi sana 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 ambayo Wakristo huwa tunarudi nyuma. Yaani huwa tunajihesabia haki. Ni kweli Mkristo kujihesabia haki haina mbaya, kwa sababu wewe ni mwana wa kifalme. Lakini sasa usiwadharau wengine, kwa sababu wale wale wote, na kuna maombi ambayo watu wanafungaga biashara zao, nazunguka anaomba, yani hii inatokea sana, nafunga sitokee huyu asije. Hakuna, unapofanya biashara hakuna kuchagua mteja. Mteja atakuja wa aina yoyote. Usichague kwamba watakuja tu Wakristo, watakuja wa aina yoyote, makabila yote, madhehebu yote unayojua duniani na wasiokuwa na dini, lazima waje kwako. Sasa wakati huo sasa ndio wakati wa kuangalia, sijui nilimuuzia fulani ndiye amefanya hivi. Achana na hiyo. Ukishauza, ukishafanya jambo lolote lile, wewe fanya, iwe ni kazini, mtegemee Mungu kwenye kazi, lakini uende na haki na uende na sheria. Ni nzuri sana eh. Kwa uvivu ni sababu kubwa inayorudisha nyuma mafanikio yako, na kwa watu wengi haturidhiki na hupunguza kutokuwajali watu ambao ndio chanzo cha mafanikio yako, kufanya jeuri, kuwaona hawa ni msaada au sio msaada kwako wewe, unakuwa unapanda sumu ambayo lazima itakuletea madhara na baadaye katika vyanzo vya mapato yako inawezekana ni sehemu yako ya kazi. Kuna sehemu zingine ni makampuni. Baadhi Wakristo wengi wanaonekana kwamba yani wana wivu, yani asilimia kubwa wivu na kutokufanya kazi kwa bidii. Wanajiamini kweli kwamba wanaye Yesu, lakini huwa ni usoni, mara nyingi moyoni hawana. Mara nyingi watu wanaopenda. Kwa hiyo unapofanya kazi, biashara, kampuni, kwako ni haki kabisa wewe kuwa nayo, na kwa kadri unavyoishi vizuri na watu walio chini yako ambao wanachangia mapato yako, ndio Mungu anavyoweza kuzidisha baraka kwako, kwa kuwa ukarimu wako kwa kila mtu, hasa yule ambaye unadhani ni sehemu ya kuongeza kipato chako, mjali, mjali, jali watu, tujali. Kwa hiyo sehemu hii ya pili nimeona tuongele maisha ya kawaida kabisa kwamba ambayo sisi tunayafanya na wengi wanayafanya, kwamba asilimia kubwa ya Wakristo tunarudigi hapo. Sasa twende pale kwenye sehemu ya utoaji. Siku zote Kristo anapoanza biashara anaanza vizuri sana. Yaani uchumi, mimi naongelea yani chochote kile, iwe ni kazi. Tunapoongelea uchumi tunajumlisha watu wenye makampuni, tunajumlisha watu wenye kazi za ofisi, yani hivyo. Mtu anapoanza kazi, hili linatukumba wengi. Tumishi, naomba uniombee vyeti vyangu, napeleka CV zangu sehemu fulani, naomba nikapate. Anapeleka sehemu mbalimbali, atapeleka labda ni benki CRDB, labda atapeleka benki NMB, lakini utampa kanuni zote. Atapeleka labda ni mwalimu, popote pale, na utamfundisha kanuni zote.
Atakwambia yani, kwa sababu tayari alishasikia au tayari alishaona mali, yani mshahara wangu wa kwanza nitakuletea wote. Sasa unamuuliza, kama ndio mshahara wako wa kwanza utaleta wote kwangu, je, wewe utaishije ndani ya huo mwezi? Wewe mchallenge Mkristo hapo, mwambie utaishije ndani ya huo mwezi. Sawa, ni kweli unapaswa ulete. Sasa utaishije ndani ya huo mwezi? Atakueleza, atakwambia nitafanya hivi, nitafanya hivi. Inawezekana vile anavyokueleza sawa, oh, ni kwa sababu nitapewa na hela za kujikimu, lakini anasahau kwamba ile hela anayojikimu ni sehemu ya Mungu. Anaona kwamba ule mshahara wake wa kwanza ndiyo sehemu ya yeye kuutoa, lakini ile hela ambayo atapewa ya kujikimu sio sehemu yake ya kujitoa. Unaona tofauti hapo? Kumbe alipaswa, kuna fedha ambayo utapewa labda za kujikimu. Sasa hapa naongelea kwa watumishi mbalimbali ambao wanafanya maofisini. Ndani ya zile zilizojikimu ndio pale pale kwa kumtolea Mungu kwamba Mungu umeniwezesha, nimeweza kufanikiwa kwa hili. Sasa ndani ya hizi kwenye fedha za kujikimu naomba nitoe kiasi kadhaa. Aidha sasa ndio naamua sasa kama ulikubaliana na mtumishi wako binafsi sijui, kama uliamua kupeleka madhabahuni sijui. Ndio pale unapotakiwa uanze na Mungu. Lakini sawa, ameahidi ule mshahara wa kwanza atakuletea. Yamkini kweli ameupeleka madhabahuni, haina shida, ni haki kabisa kupeleka madhabahuni. Sasa anarudi, umeshamfundisha, lakini pamoja na hayo hivyo uanze kuendelea, uanze kumtolea Mungu hasa fungu la kumi, na uendelee kumtolea Mungu shukrani. Sasa twende kwenye mahesabu ya haraka haraka. Ana mshahara wa 100,000. Mkristo yote kutoa 10,000 ni rahisi sana, hainaga shida kabisa eneo hilo, ni rahisi sana. Lakini Mkristo anapofika kwenye kitu kinachoitwa 300,000 kwenda kutoa 30,000 huwa ni ngumu, hata kama ni mfanyakazi. Sasa ndio pale unapoona kazi inakuwa ni ngumu, ofisini anasakamwa na hiki, ofisini anakuwa na hiki, kila kitu kinakuwa ni kigumu kwake, kwa sababu tayari alikuwa amemwahidi Mungu tena kwa kinywa chake na kwa moyo wake wote kwamba kila nitakapopata. Na mtumishi amepita vizuri, yamkini alisikia kanisani, yamkini alikufuata wewe binafsi akakuuliza kwamba hiki kinatokeje. Make hivyo vipo watu wanaulizaga binafsi kwamba sasa nataka kwenda kuajiriwa, au hata ni mzazi wake, naomba umfundishe mwanangu. Unamfundisha vizuri. Sasa inapofika hapo ndio panakuwa pagumu, au inafika ule mwisho wa mwezi, hata kuitota ile 10,000 kuipeleka pale madhabahuni inakuwa ni shida sana. Kwa hii pia inaturudisha nyuma, yaani vile vya Mungu tena hatuvifanyi. Uko na laki zako tatu, ina maana umebakishiwa karibia 270,000. Lakini ile 270,000 ambayo ni nyingi kwako, unaiona kwamba yaani nikamtolee Mungu, niipeleke kabisa 30,000 yangu iende Umoja, inakuwa ni ngumu sana kwa Mkristo. Lakini zile ni baraka ambazo Mungu amekuwekea. Sehemu ndogo sana Mungu anachukua. Kumbuka kwamba katika fungu lako la kumi unalotoa, jambo la kwanza nikukumbushe mwana wa Mungu ni ulinzi. Unapotoa fungu la kumi, cha kwanza ni ulinzi. Mungu anakupa ulinzi. Fungu la kumi wa siku zote ni ulinzi. Mungu anakupa ulinzi. Sasa Mungu anapokupa ulinzi wako, ina maana na mali zako zote atazilinda. Sasa hiyo huna roho ya wivu. Mungu anakulindaje? Hata kama una roho ya wivu, Mungu huwa haadhibu haraka haraka kama wanadamu. Mungu huwa ni mdhalimu, yaani huwa haadhibu haraka haraka, pamoja na wivu wako, pamoja na nini, lakini Mungu fungu la kumi huwa analiheshimu, analiheshimu sana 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 sana. Sasa basi, asilimia kubwa ya uchumi wetu haukui. Naomba mtanisamee, lazima nitataja. Wenzetu ni watoaji wazuri sana, tumekumbana nao kwenye vitu vingi sana. Kuna mtoto mmoja ambaye alikuja kuomba msaada kanisani kwa kusomeshwa, tena ni shule ya serikali. Aliletwa na bibi yake, akasema naombeni, mama yake amekufa, babake sijui alikopotelea, wala huyu mtoto simjui baba yake, naombeni msaada huku huku huku, naona kuna msaada, na huyu binti yangu naomba asome, amefaulu lakini sina chochote cha kumpeleka. Ilikuwa ni mwaka jana. Wakristo walijitoa kweli, walijitoa sana, na mwaka huu pia wamejitoa. Lakini sasa Yule bibi kila wakati anakuja kutoa shukurani. Yaani kila mjukuu akirudi kutoka likizo, yule bibi anakuja kanisani, Muislamu vizuri, lakini anakuja kusema jamani, nawashukuru. Anabeba nusu ya sukari anaileta madhabahuni, nusu sukari. Yaani mpaka unamuonea huruma, kwa sababu bibi unaipokeaje sukari yake? Na ukimrudishia analalamika, anasema kwa nini watu wote huku kanisani wanywe? Sasa imagine huyo bibi anapataje ile sukari? Amefanya vibarua, anaenda kufagia kwa watu, anaenda kufanya kazi kwa watu, anaenda kufua kwa watu, anapata ile hela, analeta sukari, nusu sukari. Je, hiyo nusu sukari inaweza ikanywesha watu 300 kweli kwenye kanisa? Au hata 200, hata 100, hata 50, hata watu 10. Ni ile sukari ya kupapasa papasa, nusu. Yule bibi kila anaporudi mjukuu wake analeta na inatangazwa, jamani, yule bibi amekuja, ametoa shukrani, ametoa sukari hapa, inaonekana kabisa nusu kilo. Sasa wakusikitika wanasikitika, lakini ile sukari utaipeleka wapi? Itaenda ofisini, tayari ameileta madhabahuni. Hebu fikiria huyo na binti yule anaendelea vizuri, na Wakristo hao ndo tunaomuombea, anaendelea vizuri vizuri kabisa shuleni, ameshindwa kulipa 287,000 ambayo ni ya serikali, midi temu moja, semista ya kwanza. Fikiria sasa, yeye huyu anajitolea, ni tunasema huyu ni mwenzetu, lakini si dhehebu letu au sio dini yetu, ni dini nyingine, lakini anaweza kutoa shukrani kama hiyo, anamfurahia Mungu na afya yake yule mama inaenda. Hata kama watu watafanya mpango mwingine, waende siku moja kusema twendeni tukamsalimia, hao ni baadhi, ni idara mbalimbali, labda ni idara ya kina mama tu imeamua kwenda kutoa shukrani au fungu lao la 10 huko, kwamba tuende tukamsalimie yule bibi, yuko vizuri. Sasa fika sasa kwa Mkristo na Mkristo, hakuna. Ni wangapi ambao wameshaombewa wakafanyiwa hivi? Ni wangapi wamekuja wakaleta hata hiyo nusu? Hakuna. Kwa hiyo kwenye sadaka yako ina baraka nyingi. Fanya bidii ya kazi, lakini sadaka zako zina baraka. Sadaka zako ni za muhimu sana kwenye hili somo la uchumi na Mkristo. Fanya kazi ofisini, somo hili, ili uweze kukaa vizuri kwenye kiti, kwenye kiti vizuri, kiti chako kiwe mlinzi pale pale ofisini. Tolee Mungu katika sadaka yako, mpe Mungu sadaka yako, usiache. Mweleze Mungu jambo, usiache. Kwa hizi ni baraka ambazo watu wengi wanazipata kwa kupitia hii eneo la pili ambalo ni sehemu kubwa ya sadaka. Kiti kinatawala mahali, lakini kile kiti lazima kitawale kwa kupitia hizo sadaka, lazima. Kwa hiyo maisha ya uhalisia, maisha ya uhalisia ambayo tunaishi nayo siku zote, naomba fedha zako, fedha zako, fedha zako zikawa kipaumbele mbele za Bwana, zikawa kipaumbele mbele za Bwana. Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo tusiwe wavivu, mikono yetu ifanye kazi, akili yetu ifunguke, na tunachokifanya Mungu atakifanikisha tu vyovyote vile. Tegemeeni Mungu sana. Kweli watumishi mbalimbali wanasimama wanaongea habari ya fungu la kumi, watumishi mbalimbali wanasimama wanaongea, lakini tusitegemee vitu ambavyo Mungu hajavihalalisha tufanye. Hakuna biashara ambayo, lakini wewe Mkristo lazima kuna biashara ambayo Mungu ukimuomba utaifanya. Na ndio hivyo hivyo, kama kazi umeisomea, utaenda utafanya ile kazi na utafanya vizuri, lakini tumkumbuke Mungu. Ishu ni kumkumbuka Mungu. Mkristo na uchumi, unatakiwa uwe tajiri sana. Tena Wakristo si ndio tunapaswa tuwe matajiri, lakini Wakristo Hizi roho tukiziacha, roho hizi za wivu tukiziacha, roho za kunung'unika, roho mbaya, roho za kuguna, roho vitu vya kuigaiga, kwamba bila kitu fulani siwezi, bila kuweka kitu fulani haitawezekana. Ukiachana na hizo roho, na kuhakikishia tunakuwa matajiri wote. Lakini mkumbuke Mungu katika mapato yako. Mkumbuke Mungu katika mapato yako yote, kila unavyofanya. Kuna wengine wanaweza kauliza, mimi nafanya labda biashara yangu tofauti na kazi, alafu katikati ya wiki natakiwa nipeleke fungu langu kwa mwisho wa mwezi. Hizo upeleka fungu la mwisho wa mwezi, hiyo ni taratibu tu ya kanisa. Fungu la 10 unapaswa ulitoe saa yoyote unaopata kazi yako, chochote unachokifanya saa yoyote. Fungu la 10 halina kwamba ati mpaka niende mwisho wa mwezi. Hiyo ni utaratibu wa kanisa fulani au utaratibu wa dhehebu fulani, kwamba sisi kila mwisho wa mwezi. Na watu wengi waliweka huo utaratibu kwa sababu asilimia kubwa watu ni wafanyakazi. Lakini hawa watu walikuja wakauliza, wafanyabiashara wakauliza, ina maana sisi tunaofanya kazi katikati tunapata, siwezi kutoa kila siku. Toa kila siku, toa kila siku, toa kila wiki. Kama unataka kila utoe kila wiki, sawa. Unataka uikusanye kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, sawa, kusanya. Kwa sababu kuna mtu anafanya kazi lakini bado ni mfanyabiashara. Hivi vyote vinawezekana, vyote vinawezekana. Kwa hiyo utaratibu, wewe mwangalie Mungu amekupa kipato chako leo kiasi gani, toa fungu lako la 10, mpe Mungu, mpe. Umeenda wiki nzima umepata faida yako ya shilingi 500, toa hiyo senti 50, patie Mungu, kwa sababu unapompatia Mungu ndivyo hivyo hivyo anazidi kukubariki katika ile wiki nyingine, anakubariki katika ile wiki nyingine. Kwa Mungu huwa ni mwema kila wakati. Mungu huwa ni mwema kila saa. Sasa kwa leo naomba niishie hapa, na katika uchumi huu basi tukumbuke, mimi cha msingi naomba tukumbuke kumtolea Mungu, alafu tuache roho za wivu. Tukumbuke kumtolea Mungu, alafu tuache roho za wivu, na pia tuache kuiga kwamba wenzetu walitumia labda kweli walienda mahali wakafanya biashara wakaweka kitu fulani, wakachimbia paka, sijui wakaweka sijui kitu gani, sijui ndege, sijui nini, akamfukia mlangoni, akaweka sijui na kibuyu, akaweka. Sasa sisi tumebadilika Wakristo, tunaenda kuchukua chumvi, tunachukua mafuta. Hii tuache. Usimtegemee Mungu kwenye hivyo, mtegemee Mungu binafsi, yani Yesu peke yake, kwamba Yesu, ninaanzisha hiki, naomba ubariki mikono yangu. Naomba nisome andiko la mwisho kwenye Methali pia. Yule mtumishi mzuri alikuwa akinisomea Methali 16, Methali 3:16. Methali 3:16.
Amen. Methali 3:16. Nami nasoma kama ilivyoandikwa. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Karibu.
Amen.
Mkono wa kushoto siku zote huwa tunaudharau. Siku zote. Hata mtu ukimpa mkono wa kushoto, ai, mbona fulani amenisalimia na mkono wa kushoto? Ni sawa. Lakini mikono yote kwa Mungu ni mikono yenye baraka. Ndio maana anatuambia ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima iko katika mkono wake wa kushoto. Sikilizia sasa, kutana na Mkristo sasa, atakapokopa mkono wa kushoto, kumbe utajiri wake umo mle. Uone cha moto hapo barabarani, alinipa na mkono wa kushoto. Tayari tuna roho za manunguniko, yani ya kuhesabia wewe una haki tu saa zote. Tuache hiyo, tuache roho za wivu, tuache. Ana heshima, heshima Mungu anakupa kwa sababu ya nini? Utoaji wako. Huwezi ukawa unaenda madhabahuni hujashika sadaka zako zote mbili, hujashika na mikono yako yote miwili. Lazima utakuwa unazihesabu, ni fedha umehesabu, ni vitu umehesabu, hivi napeleka madhabahuni kwa Bwana, utakuwa unahesabu na mikono yako. Kwa Mungu anakuzidishia maisha, maisha mazuri, Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, wingi wa siku unazidishiwa, alafu utajiri na heshima unakuwa hapo kwenye mkono wa kushoto. Kwa hiyo katika kuhesabu sadaka zako zile, unapopeleka pale madhabahuni, unapomwambia Mungu, unaenda kwa unyenyekevu, unyenyekevu wa hali ya juu, kwamba Mungu, ninakuletea sadaka zangu hizi, utajiri na heshima viko katika mikono yangu, asante Mungu. Sasa hapo tunapakimbiaga. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tuvuke maeneo haya, tuvuke maeneo haya. Natamani tuendelee kuvuka. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha pili, Uchumi na Mkristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladys Msemo akizungumza mubashara kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Sehemu ya pili ya mwisho ya kipindi chetu, title unasikia Uchumi na Mkristo. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana na naamini kabisa kwamba wengi tumepata kitu cha kuendelea kukaza mwendo katika kujua Biblia inatufundisha nini, na specific katika topic sensitive kama hii ya uchumi na Kristo. Lakini kama kawaida yetu, basi kipindi hiki tunapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Huwa tutikisi tu mkia ama miguu tukafikiri kwamba tayari tuko vizuri. Inawezekana kuna lile ama yale ambayo labda yanakuchanganya kidogo, ama inawezekana unataka kusikia ama ulifikiri utasikia pointi fulani ukisikia, ama kuna moja umeisikia ikakufungua macho zaidi katika upeo wako. Tunaita kuchangia katika sehemu hiyo. Kama kuna kitu imefungua zaidi, basi tafadhali share na wengine. Inawezekana wewe uliweza kuikamata vizuri pointi hiyo, mwingine unataka kupata msaada kutoka kwako kwenye hilo. Nisoma maswali na majibu pamoja na machangizo. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani mara tu kutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kwa dakika 2 za swali. Atakayejibu ama kuchangia from there, tutampa dakika moja ya ziada, zitakuwa 3. Karibuni. Nitaanza na tulipoishia wiki jana, wakati mnaangalia simu zenu kukumbuka alama ya nyota iko upande gani katika simu yako. Kuna swali lilibaki pending last week, nafikiri ilitoka New Jersey kama nakumbuka vizuri. Na hili swali naomba usikize kwa makini, na wote ambao tuko katika line hapa nitaruhusu kwanza watu kujaribisha kushughulikia kabla sijaenda kwa mwalimu. Swali linasema hivi: je, ni sawa kwa mlokole kumwajiri katika biashara yake yule ambaye si mlokole? Huyu mtu hakutaka hata Ukristo, ameenda moja kwa moja kwenye ulokole. Je, ni sawa kwa mlokole kumwajiri mtu ambaye si mlokole afanye naye kazi katika biashara yake? Tunaonaje katika suala hilo? Alama nyota namba 6 pale ulipo, karibu. Najua katika mafundisho leo tumefundishwa kwamba unapokumbia biashara yako usibague, lakini mwalimu hakufika kule ama hakufika ile sehemu ya kusema mwajiri. So mteja yote ni sawa, bila kujali dini, bila kujali jinsia. Mteja ni mteja, unaosali, kumbuka kunaitwa wateja kwa wote. Sasa mmoja swali hapa sema, je, katika kumwajiri wewe una duka lako ama biashara yako na wewe ni mlokole, wewe ni mlokole, je, ni sawa ama si sawa mwajiri ambaye si mlokole? Bibi Seva, naona laini yako inamulika, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina, amina. Ubarikiwe kwa ukaribisho huo mtumishi wa Mungu. Je, mimi naona nitamwajiri ambaye ameokoka.
Amen.
Sina maandiko, lakini mimi binafsi nitamwajiri ambaye hajaokoka. Unaweza ukamwajiri kama mtumishi wa Mungu alivyosema, unaweza kumwajiri mtu ambaye ameokoka, lakini ndo balaa. Lakini ukamwajiri yule ambaye hajaokoka akawa mwaminifu kuliko yule ambaye ameokoka. Mimi wakati niko Tanzania nilishaajiri ambaye hajaokoka, na kupitia na kumwajiri kwa mimi nilivyomwajiri alikuwa hajui chochote kabisa, Lakini kwa maombi nilivyokuwa namuombea, Mungu wangu amekuwa mwaminifu na akaokoka, na mpaka sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anaendelea vizuri. Mi kwa upande wangu namwajiri, sioni kama makosa. Mungu awabariki.
Sana sana Bibi Feva kwa kutuambia hapo. Bibi Feva anasema not only anakubali but alifanya hilo katika biashara yake hizo siku za nyuma nyumbani Tanzania, alimwajiri mtu ambaye si mlokole. Sasa nafikiri kwa sababu ya muda na kwa sababu maswali, naomba nimkaribishe yule ambaye anasema sisa ama sitamwajiri, mimi ni mlokole, kama wewe sio mlokole sikuajiri. Yupo? Kama yupo, alama nyota nambari 6 itatoka katika line. Karibu. Namkaribisha yule ambaye anataka kusema kwamba mimi ni mlokole, kama wewe sio mlokole sitokuajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Labda unataka kusema. Aha, amen, amen. Karibu dada Sofia.
Amen, amen, amen. Kwanza Mungu akubariki sana dada Gladness. Nina swali nitakuuliza baadaye, nijibu kwanza ile ambalo limeendelea. Kwa kweli ukisoma Biblia inasema tuwatendee mema watu wote, alafu inasema hasa kama, ngoja kwanza nitafute huo mstari, ni hebu Galatia kama sikosei, sura ya 6 mstari wa 9, ukianza 8 pale ukishuka tu, mimi point yangu ipo hapo kwenye 9, inasema hivi, hebu 8 maana yake 9 inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa kadiri 10, kwa kadiri kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, kadiri tupatavyo nafasi. Pana maana nyingi pale ukianza kuipambanua kadiri tupatavyo nafasi. Aha, na tuwatendee watu wote mema, wote. Lakini anaposema na hasa, ina maana anaikanusha hii ya kwanza. Anasema na hasa jamii ya waaminio. Anakubali, lakini pia anasema na hasa, ina maana hii sentensi iliyotangulia imefutika. Na hasa jamii ya waaminio. Unaona, haya ilikuwa ni mawaidha ya mwisho kabisa, nadhani Paulo alikuwa ya baraka alikuwa anatoa kwa hao Wagalatia. Sasa kama wamekuja watu wawili, mmoja ni jamii ya waaminio, ni vizuri ukampa kwanza nafasi yule wa jamii ya waaminio. Ninakwenda sasa kwa maisha ya kawaida tu, kwa sababu yule jamii ya waaminio atatoa fungu la 10 kanisani, naona. Lakini huyu wa jamii isiyoamini atatoa fungu la 10 kwenye miungu, atapeleka fungu la 10 kwenye matambiko yao, na ndio itakupelekea kila siku wewe tajiri kukaa kwenye vikwazo. Ndio maana unakuta biashara za wateule wengi haziendi, hazikui, kwa sababu tunamwajiri nani kwenye biashara yetu? Na ndio kwa maana ukikutana na hawa pia wapagani kwenye wapagani pia kwenye biashara zao, usifikiri mpagani anamfukuza mlokole kwenye biashara yake anapenda, kwa sababu kuna mtu anaongea, kwa
Karibu.
Yep, nimesha mute.
sababu asante.
Na wakati unafanya hivyo samahani, ilikuwa ni Wagalatia ngapi?
Wagalatia 6:10, unaweza ukaanza 7 kule kusoma mtu kwa wakati wake ukashuka nayo yote, lakini mimi point yangu ipo 10. Unakuta mpagani, kwa nini anapomwajiri mlokole akishagundua huyu mtu anasalisali anamfukuza kazi kabisa, au anatengwa pale kazini kuliko wafanyakazi wengine, kwa sababu pesa yake anayekulipa wewe unapeleka kwenye madhabahu yenye moto, na ile madhabahu inaharibu kazi kule. Kama alianzisha biashara kwa miungu, alianzisha biashara kwa nguvu nyingine, kuna vitu vyake kule vinateketea. Kumbuka hizi ni falme mbili tofauti. Sasa kama tunahitaji kuwa salama na biashara zetu, tunahitaji kuwa salama na safari yetu ya mbinguni, hakikisha ya kwamba kama wanakuja wawili, unless otherwise, kama Bibi Sema ulivyosema, wewe umepata neema ya kumwajiri huyo mpagani na ukamwombea mpaka akaokoka.
Lakini mwingine hana muda, anajua tu nina biashara, nimemwajiri huyu mtu, yule yule mpagani ndo anamvunja vunja, anamwacha peupe kabisa. Na unashangaa biashara baada ya muda imekufa, kwa sababu shetani hapendi kuona wewe au mimi ninayemwamini Mungu ninakuwa stable kiuchumi, kwa sababu anajua nikiwa stable kiuchumi nitatoa fungu la kumi, nikitoa fungu la kumi huduma itaenda, injili itakwenda, wahitaji kanisani watasaidiwa. Kwa hiyo atafanya juu chini kukuletea mtu fake ili akudestroy. Kwa hiyo ni vizuri sana as a Christian, kama tuna business, Mungu ametupa hiyo neema, ni vizuri ukamsii Mungu sana. Alafu hamna kitu kingine kizuri kama unapomwajiri mwaminio, ni rahisi kumcontrol kwa sababu anaifahamu kweli. Hata kama ataiba tu, unamwambia unaiba, unajua wewe kuiba ni dhambi, na wewe kila siku unasoma Biblia Na sio hata kumwambia fungu la kumi unapeleka wapi, peleka kanisani fungu la kumi, unayo hiyo authority. Kwa hiyo Biblia hapa inatuambia, inasema kwanza jamii ya waaminio, wakiwa 10, kwanza jamii ya waaminio. Na sentensi ya pili, mimi napendaga sana sentensi ya pili inaposema hata au lakini, ina maana ile ya kwanza imeshafutwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi kama Wakristo tuliopata neema kumiliki biashara au kampuni kulitazama hilo kwa mapana. Ila tu Wakristo sisi wenyewe tuna ile hali ya kuwekana chini. Unakuta mimi ni mwajiri mlokole. Sasa wewe kama wewe ni mlokole, wewe ni Mkristo, alafu unadharau Kristo, ina maana wewe mwenyewe basi ndio umekuwa fake. Kama nitaanza kusema kuna mwajiri vipi mimi mtu walokole hawa waharibifu, wapendwa sijui ni na nini na nini. Si kweli. Kama wewe umepata kitu hicho Mungu amekupa, alijua kabisa kuna watu nyuma yako watabarikiwa kupitia wewe, na kanisa litapata nguvu, kanisa litapata furaha kwa sababu ya hiyo biashara. Kumbuka kuwa kitu kingine kinadondoka hapa. Mtumishi wa Mungu yeyote, unapoanzisha biashara ni kama vile umelifungua kanisa, ile ni ministry yako. Na kama ministry yako itahitaji watendakazi, itahitaji washauri wa kiroho, mentors, itahitaji kila aina ya watu. Na Mungu anafanya hivyo, anakupitishia wewe sababu amekuona una neema kukianzisha hicho kwa wakati kama huu. Na kama umekianzisha hicho, Mungu anajua nyuma yako kuna watu watafaidika, watapona, watafunguliwa kupitia hicho ulichokianzisha kwa lengo la kuusimamisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo jamani wapendwa, kama tuna neema hizo, hebu anza kufikiri kwa mtazamo mwingine. Acha kusikiliza maneno ya kwamba ukimweka Mkristo pale atafanya hivi, atafanya. Una uwezo wa kumcontrol kabisa kuliko huyo mpagani ambaye utamweka kwenye biashara yako. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa neno hili. Amen.
Asante sana katika hilo, na naona kuna laini zinamulika hapa. Kabla sijaziruhusu Josephine na kuona, naomba nisubiri kidogo. Naomba wote tuangalie Wagalatia 6. Mtumishi ametoa jibu lake kwa kirefu kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10.
Okay, Wagalatia, yes, Wagalatia 6 unaweza ukaanza 9 pale mpaka
Kuna sentensi moja ambayo inajaribisha kuirudisha katika audience ili nione kama watu wengine wana share hiyo translation.
10.
So Wagalatia 6 nitaanza 9 mpaka 10, lakini nitasoma pale kwenye 9. Nasema tena tusichoke kutenda mema.
Unaweza ukaanza 5 kwa muda wake mtu, lakini point yangu mimi ipo kwenye 10.
Naam,
Yeah.
10 na ndio nakwenda huko. So Wagalatia 6:9 na 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipoitazamia roho.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 10 sasa, hapa ndipo ambapo mtumishi jibu lake limejama.
10, yes.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote.
Ndio, endelea tu. Lakini point yangu ipo kwenye
Yeah. Basi naomba unipe nafasi kidogo nizungumze.
okay.
Sasa mstari wa 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Wakati mtumishi anajibu swali lake ametranslate kwamba na hasa jamii ya waaminio inamaanisha kwamba inawafuta sehemu ya kwanza ule mstari.
Ndio.
Kwa hivyo naomba nikaribishe mtu ajaribishe kama kuna mtu na mtazamo tofauti. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Kwa hiyo tumizi la na hasa jamii ya waaminio inamaanisha kwamba wale wengine waachwe.
wajibu ambao
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu na Josephine kwa dakika 5.
Yeah. Okay, nita kidogo. Ya kwanza kabla sijaongea kidogo hicho anaasa jamii ya umio, naongea tu in general. Biashara, watumishi wa Mungu hainaga dini. Japo wanaofanya biashara ni watu wa dini na anatakiwa tuiombee, uombee kila kitu biashara yako. Lakini biashara ndio maana unakuta wengi ambao wameokoka unakuta hawaendi mbele. Kwa nini matajiri wengi unakuta ni Wahindi, watu wengine sio walokole, na wakati tuna Mungu mkubwa? Ni kwamba nimweke kwa sababu ni mlokole. Uokovu wa kina Moses Kulola ukiupata katika hii karne ni wachache. Watu wengi wameokoka kwa kupenda vitu vya Mungu, sio Mungu. Kwa wewe ukasema nimpe kwa sababu ni mlokole mwenzangu, kwa kumuona tu anaenda kanisani na kuimba, anafanya vitu vya Mungu, lakini huwezi jua nafsini mwake. Yaani ndani ya mwanadamu ni Mungu anayemjua. Kwa uokovu wa nje siku hizi watu wengi wameokoka, lakini sio ile lili wokovu, ni neema tu ya Mungu. Mungu mwenyewe anamjua, ambao tunazidi kusonga. Kwa hiyo kwenye biashara haina dini. Angalia ambayo iko professional zaidi katika hao wawili, aidha anaamini au haamini, lakini yupi vizuri, ana experience kubwa kiasi gani ya hiyo biashara, ataweka vipi. Unaangalia vitu vingi, unamuinterview. Basi baada ya hapo ombea biashara yako. Yule mtu kwamba kukaa pale anaweza kaleta miungu yake, no, sisi tuna mamlaka. Once wewe unapokuwa na mamlaka unaweza ukatiisha chochote kile. Kwa hiyo unaweza kukatisha kama alivyosema Bibi Favor, ndio maana yule mtu wake alikuwa amini, baadaye akaja akaamini. Kwa hiyo usimwajiri mtu kwa ajili ya dini au kwa ajili ya mlokole mwenzako, ajili kwa ajili ya uwezo alionao katika ile kazi, na atakusaidia na itasogea katika biashara yako na uchumi wako utakuwa mzuri. Hiyo moja. Lakini kipengele cha Wagalatia kinachosema kwamba msichoke kutenda mema, hasa kwa wanaoamini, kwa watu wote, lakini hasa wanaoaminia. Hiyo sentensi sio kama inafuta ile ya kwanza. Yaani ile anasema msichoke kutenda mema, yani kwa watu wote, msichoke kutenda mema ile kwa watu wote. Tunatakiwa tutende mema wote. Ndio maana hata Yesu aliwaponya, hata Mungu, sio Yesu, Mungu Yesu ya wanasema anaonyeshea mvua wachawi ambao ni wema na wabaya, mvua inawapata wote. Wema wake yeye Mungu anaugawa sawa, kiasi kwamba mpaka tunaona saa ingine kuwa na wivu kwamba kwa nini mbona kwa astahili naye nani hivyo. Mungu wetu hana huo upendeleo hivyo. Lakini yule ambao jamii ya aminio wanakwambia, yani unaweza yani kama vile ni addition, upendeleo, kwamba unaweza ukafanya upendeleo, lakini sio kama inawafuta wale. Kwa ndio maana alisema na msichoke kutenda mema kwa watu wote, maana jitahidi kuwe mwema kwa kila mtu, lakini hasa jamii waaminio. Jamii waaminio ni kama vile ni kamkazo, ni yani haifuti ile, bali inawekea tu mkazo kwamba ikibidi kama walioaminiwa at least wafanyie wema zaidi, kwa sababu nyie mnaabudu Mungu mmoja. Yani sasa nyumbani kwako kwamba usitoke kuwasaidia watu kuwapa chakula, lakini hasa wale watoto wako, kwamba unaacha kuwasaidia watoto wako chakula ndani, alafu uko busy unawasaidia nje. Hata Biblia yenyewe pia kuna Yesu mwenyewe alisema asiyesaidia mfano ndugu zake ni mbaya kuliko asioamini. Kwa wale walio karibu yako ni muhimu sana kuanza kuwapa yani ile wema zaidi, yani kuwafanyia mazuri zaidi, alafu then hata hao ndio wanaofuatia. Naomba niishie kwa hapo, asante.
Amen, amen. Asante sana Josephine katika hilo. Najua kwamba tutastahili kuendelea kulichangia hili especially translation ya
Naweza nikaongeza kidogo hapo? Amen.
Basi, nilikuwa nataka kusema kwamba nafikiri nataka nilisogeze hili katika kipindi chetu cha mwisho wa mwezi, kwa sababu najua kwamba naona kuna mdahalo ambao utakuja vizuri zaidi especially katika translation ile ya ule mstari. Fairly tumepata mtu mmoja kujaribisha kuchangia, lakini simu yangu hapa inamulika mulika, inaashiria kwamba kuna watu wanataka kufika hapo.
Amen.
Kwa muuliza swali hili nafikiri kama nakumbuka vizuri, alikuwa ni dada Olivia. Naomba basi uendelee kukaa chonjo, tutaendelea nalo hili kile kipindi chetu cha mwisho wa mwezi, kwa sababu muda umetukamata. Kwa hiyo naomba univumilie Mwalimu Sofia hapo, na nashukuru katika majibu haya ambayo tumeweza kuyasikia kwa siku ya leo. Kwa sababu ya muda, basi naomba niweke nukta. Cha kwanza nimshukuru kwanza mtumishi wa Mungu, mwalimu mwinjilisti Gladys Msemo, kwa somo zuri kabisa ambayo ameweza kusoma nasi majuma mawili, sehemu ya pili na tamati ikiwa ni siku ya leo. Nakushukuru sana katika hilo. Na kabla sijarudi kuwashukuru wale ambao wamepata nafasi ya kuchangia siku ya leo, basi naomba nimkaribishe amen.
Amen.
Naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Sua Atatoa na saa zake kuzungumza katika declaration na vile vile atatufungia na sala ya jioni. Na kabla hajatufungia kwa sala ya jioni, mtumishi basi pekee atapenyezewa information hapo kwamba kuna watumishi wawili kwa siku ya leo ina kumbukizi lao, mapacha hawa wa kiroho wana kumbukizi lao la kuzaliwa, mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho na mtumishi wa Mungu kiongozi wangu pale Houston, dada Josephine Kuyagana. Leo ni kumbukizi lao la kuzaliwa kwao mapacha hao wa kiroho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, lakini nichukue nafasi hii kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
La pili, niende kumshukuru sana sana mwinjilisti Gladness Msemo kwa jinsi ambavyo ametufundisha sehemu hizi mbili za Mkristo na uchumi, na amelifundisha kwa weledi wa hali ya juu sana, na watu wengi wamebarikiwa. Kwa wale ambao niliongea nao baada ya session ya kwanza, wakasema kwa kweli imekwenda vizuri, na sehemu ya pili kwa message mbili tatu ambazo nimezipata, kwa kweli wamebarikiwa sana sana na somo hili na jinsi ambavyo mwinjilisti Gladness ameweza kulifundisha. Mungu akubariki sana mwinjilisti kwa kazi yako kubwa na nzuri.
Amen, amen, amen. Baba mchungaji, asante sana baba mchungaji. Amen.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen. Asante sana. Jambo la tatu, tutakwenda sasa kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya watendakazi wenzetu ambao leo wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa, alafu baadaye tutaingia kwenye declaration na baadaye nitakwenda kufunga kwa baraka. Tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, hii ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe kwa ajili ya watendakazi wenzetu ambao sisi wote ni mashahidi katika madhabahu hii ya kwamba wanakupenda na wanakutumikia sana. Mtumishi wako Josephine ambaye amekuwa ni chombo imara kabisa kwenye madhabahu yetu ya Houston, akiwa anafanya kazi pasipo kuchoka, pasipo kulegea. Leo tunaungana naye kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwake. Tulisema katika neno lako, unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Josephine anakupenda, Josephine anakutafuta, na kila wakati tunapokuwa na kipindi kama hiki cha Bible Study, maswali yake, mchango wake umekuwa baraka na umetujenga wengi. Tunakushukuru sana Mungu, tena tunakushukuru sana. Na kwa sababu hiyo basi, Mungu ukafungua hazina zote ambazo umezihifadhi kwa watoto wako, kaziachilie kwa ajili yake, hazina ya afya, hazina ya mali, hazina ya kibali na hazina zote ambazo Bwana ulikuwa hujazifungua katika maisha yake. Baba, ni wakati wa kuzifungua sasa anaposherehekea mwaka wake mwingine wa kuzaliwa. Asante kwa ajili ya Pastor Mangesho Baba, wote tunamjua jinsi ambavyo anafanya kazi yako, anahubiri, anasimamia outreach, yupo kwenye international delegate na kila mahali amekuwa yupo akiwa baraka, akiwa msaada kwa wengi.
Leo Baba, tunaungana pamoja naye na jamii yake yote kukushukuru kwa kumwongezea tena siku au mwaka mwingine katika ile miaka aliyokuwa nayo. Hatuna wasiwasi wala mashaka ya kwamba hazina zote ulizoweka kwa ajili ya wakupendao takwenda kuzifungua kwa ajili yake. Tena utazifungua sana Bwana, kwa sababu umesema unawaheshimu wale wanaokuheshimu, lakini wale wasiokuheshimu utawaona sio kitu. Mtoto wako anakuheshimu, tunasema asante. Basi Baba, tunakushukuru kwa kipindi chote cha Bible Study. Tumekianza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, tumeuona mkono wako. Watu wengi wamebarikiwa na watu wengi wamejifunza, na tunaamini kila tulichokipokea hakitaishia hapa, tutakiingiza kwenye matendo katika jina la Yesu. Basi sasa tuende kwenye declaration kwa dakika moja, ambayo ni kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yetu ya outreach kwa mwaka 2025. Bonyeza *6 alafu tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika
Baba, katika jina la Yesu
Asante Baba, tunakushukuru,
Baba
Kristo tunakuja mbele
tunakuinua,
Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu
zako Mungu kwa mwongozo wako
tunakuja Bwana.
wetu na Baba yetu, tuko tena mbele zako Baba katika madhabahu ya outreach,
Asante Mungu tuliposimama mwaka
uwezo wako na Mungu wako Baba.
tunapoendelea kuomba mwongozo wa Roho wako Mtakatifu
Baba,
Asante kwa kutenda, asante kwa kufanya Baba,
katika mada zetu zote za mwaka huu mzima.
kwamba magumu
kwani Mungu hata sasa umekwisha
Baba Mtakatifu, umesema tukuite nawe
pia
kutupatia mada Baba ya
utatuonyesha mambo makubwa na magumu
kwa ajili
asante Baba,
tusiyoyajua.
ya
Baba, ndio maana
katika jina la Yesu
kwenye
tumekuomba Baba
Mungu
huduma zetu
utupe Roho wako Mtakatifu
nasema asante Baba,
Mungu, tunasema
akatutangulie katika maombi
in the mighty name of Jesus.
na jambo jipya Bwana, katika jina wewe
yetu ya outreach, katika mada zote. Mungu wa mbinguni, wasaidie viongozi wetu Bwana, wakaweze kusikiliza Roho Mtakatifu unachowaagiza katika hizi mada yenu.
Kristo, sema na sisi kwa watu, kwa watumishi mbalimbali, tusemeshe Bwana, turahisishe
Katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakuomba Baba ukawe pamoja nasi mwaka huu mzima tunapoendelea kuomba kwa ajili ya mada mbalimbali ya Bwana, katika jina la Yesu.
na na wote waweke uongozoni na mzima maono zetu wa ushirika wa Umoja katika jina la Yesu Kristo.
Baba Mtakatifu, tusipungukie uwepo wako na wala usituache, katika jina la Yesu.
Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante Roho.
Amen. Tunayemtumikia kwa upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu.
Happy birthday.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Sua, kwa nasaha zako kuongoza katika declaration yetu ya outreach ya mwezi wa kwanza. Tuaishe kipindi cha jioni pamoja na sala zile nzuri kabisa ambazo waweza kuzitoa kwa watumishi wetu wawili ambao wana likizo yetu. Nimesikia birthday shout zikianza kutoka kwa nafasi baadaye kidogo tupate nafasi ya wote ya pamoja katika siku yao kama kawaida. Na matangazo mawili kabla ya hapo. Ya kwanza basi nichukue nafasi ya kushukuru wale wote ambao tuweza kuwa pamoja nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, specifically ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia leo. Napenda kushukuru kwanza wasomaji wetu wawili wa siku ya leo, kwa majina yangu hapa, ambao walikuwa ni dada yangu Maria Mayenga, Maria Mayenga kutoka pale Georgia, na msichana hapa Dallas, Texas, ambao walipata nafasi ya kuchangia ama maswali siku ya leo. Na katika lista ya haraka hapa, Bibi Favor wa Oregon, dada Sofia wa pale Florida, pamoja na dada Josephine Magana wa pale Houston, Texas. Angalia kwanza kalenda yako kabla tuende kuingia kwenye birthday. Tutagundua kwamba kumbe mwezi huu wa kwanza Alhamisi ziko tano. Kwa hivyo tuko hewani kwa mara tano katika mwezi huu wa kwanza, as opposed kuwa na mara tatu ndani ya majibu. Kipindi chetu cha maswali na majibu itakuwa tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza, na wiki ijayo basi tutaingia katika somo jipya kabisa. Hili ni katika yale ambayo mlikuwa mmeomba tutafute walimu kabisa. Sasa naomba unisikilize kwa makini kabisa. Hili somo ni somo la majina ya Mungu na maana zake, majina ya Mungu na maana zake. Na tumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwamba somo hili la majina tuweze kumpata wa jina Profesa Jerry Mkony ambaye ni provost wetu wa Umoja International Bible College. Tutakuwa naye wiki ijayo muda na wakati kama leo, basi baadaye kidogo. Tafadhali jiandae, ni somo kubwa kabisa na utapata mengi sana sana ya kujifunza kuhusu majina ya Mungu na maana zake. Hii karibisha watatu, karibisha na mjomba wako pamoja na shangazi yako, kwa sababu ni somo kubwa sana sana. Naam, basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyokuja kulingana na makanisa ya Umoja. Tukutane wiki ijayo katika somo jipya linalofuatia. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 alfajiri katika namba yetu ile ya prayer line. Basi nachukua nafasi hii wote ambao tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na tena tena mtumishi wa Mungu Msemo, tunafahamu wako nyumbani Tanzania kule ni saa alfajiri, bali umeweza kuamka na kuweza kuwahi kama kawaida kwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki, na recording kama kawaida itatupa baada ya zima recording and then tutaingia kuwaimbia wahubiri ambao wanaweza
Amen.